Weusi wanakuambia kwamba uuni sio sifa, sifa ni werevu. Umeelewa nini kuhusiana na huo usemi mzima? Basi endelea kuwa nami Prince Mosha aka Rajes Mosha katika kusogezeana mbili tatu zilizokula TBS ya maana kunako social networks. Hopefully kwamba issue yako nzima ya weekend imekuwa poa na bado inaendelea poa sana. So right back on a business ni kuhusiana na mtu mzima King K, King Kiba. Ya imesemekana kwamba kipindi fulani hivi cha nyuma mpaka sasa akiwa yeye na Diamond Platnumz wamekuwa na vuguvugu fulani hivi ambalo kipande fulani unaweza kusema ni mashabiki wanalivumisha, wanaonekana kama wanabifu au sisi waandishi wa habari inaonekana kwamba mtu mzima Mondi na Alikiba wanakuwa wanabifu, lakini you never know, hatuwezi kujua nini ambacho kipo hapo ndani yao. Alikiba ambaye kwa sasa anapita na kibao chake fulani hivi ambacho kinapita sana hapo YouTube, na mtu mzima Mondi, kila mtu anaendelea na mbishe zake za hapa na pale, na Alikiba ambaye kwa sasa inasemekana pia yuko kwenye mfumo mzima wa utangazaji wa kinywaji chake kipya ambacho kijulikanacho kwa jina la Mo Fire, huku Mondi akiwa ndo heka heka za kufunga funga na kufunga funga Wasafi Festival na kuangalia angalia mapato yanaendaje, huku kimcheki Harmonize akiwa anafanya mambo yake ambayo ni ya kumuingizia faida. Yes, unamjua Harmonize ni mwanangu wa faida kinyama. So tukiendelea kwenye business reback ni kuhusiana na picha fulani hivi ambayo niliingia kwenye social networks mbalimbali huko, katika kusakanya sakanya nikaona isiwe kesi nikuletee na wewe mtazamaji wetu wa habari zote uweze kuniambia ili swala unachukuliaje. Je, ni wasanii wenyewe ndio wanakuwa na bifu au ni wa mashabiki zao ndio wanakuwa wanatengeneza bifu au ni waandishi wa habari ndio wanakuwa wanatengeneza chokochoko za hapa na pale kwa kuweza kuonekana kwamba wasanii baina ya wao kwa wao wako kwenye bifu? Ukizungumzia mabifu ya wasanii yamekuwa ni mabifu mengi sana. Ukizungumzia Diamond na Alikiba ni bifu ambalo limeexist kwa muda mrefu sana. Khadija Kopa na wenzake wa taarabu imekuwa ni mabifu mabifu hapa na pale, so you never know yupi ndo mwanzilishi na yupi ndo mchochezi, na huwezi kujua ni nani mchokozi hapo ndani. Sasa mimi katika kupita pita nikakutana na picha fulani hivi ambayo nilimkuta Alikiba akiwa amekaa fulani hivi pozi fulani vile heshima sana kizazi, na alikuwa yuko na Harmonize. Na kama unakumbuka Alikiba kipindi fulani hivi cha imeshapita siku kama mbili hivi tangu aweze kuondokewa na mzazi, na kitendo hicho, tukio hilo liliweza kumtia sana majaribuni Alikiba, na mimi nikaona labda huenda hii picha ni ilikuwa katika kumpa pole Harmonize, aliamua kumpa pole. Sikuelewa haswa ni nini, sikuelewa haswa ni nini kinaendelea pale ndani. Kaamua kwa kuwa sio vizuri sana kuweza kuchanganyua jambo mwenyewe, na kati ya niko na community kubwa ambayo huenda ika discuss kwenye comment section below na kuzungumzia kuhusiana na hii picha hapa, huwa inazungumzia nini haswa haswa, kwa sababu mimi kama mimi nilishindwa kuielewa, nikaona hebu acha nishushe hapa nidondoshe kiplani hivi nisororoke nayo mokomoko, niamue na wewe uweze kuipata. Ulikuwa nami Prince Mosha. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na pia unaweza kunifollow kupitia social networks mbalimbali, kimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu, Prince Mosha. Bye bye. I'm out.